Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Balagomwa, tabibu wa tiba asili. Kwa leo nimewaletea kipindi maalum cha ugonjwa ambao umeonekana ni ugonjwa sugu katika jamii yetu ya sasa, ambao ni ugonjwa wa figo. Leo nataka nielezee figo kwa kifupi na tuangalie tiba yake, kwa sababu kumekuwa na fikra katika vichwa vya binadamu au kwa watu wengi kwamba figo haina tiba. Mimi nasema hapana, si sahihi. Figo ina tiba, tiba ipo kabisa. Kwa leo nawaletea tiba iliyo sahihi ya figo. Hebu tuangalie ugonjwa. Tunaposema ugonjwa wa figo, figo ni nini? Figo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu ambacho kinafanya kazi mbalimbali ndani ya mwili. Moja katika kazi hizo ni kusafisha mwili, kuondoa sumu ndani ya mwili, kuondoa uchafu na maji ndani ya mwili, kucontrol kiwango cha pressure ndani ya mwili na kuzalisha chembechembe nyekundu za damu ndani ya mwili. Hizo ni moja katika kazi za figo katika mwili wa binadamu. Sasa kiungo hiki kinapoanza kufeli au kinapoanza kupata matatizo, kiungo hiki kinaleta hali ya kutoka kufanya kazi vizuri katika mwili wa binadamu. Na hapo ndipo tunasema kwamba ugonjwa wa figo. Tunaposema ugonjwa wa figo ni pale figo inapofeli kufanya kazi zake ndani ya mwili na kushindwa kucontrol katika kazi hizo, ambapo sasa mtu au binadamu anaishi na dalili kwa muda mrefu, kipindi ambacho kiasi ambacho kinamsababishia yeye kuweza kuishi pasipo kujijua kama ana ugonjwa wa figo. Unajikuta figo linaanza kuathirika, inachukua muda mrefu, mwaka moja miwili, dalili zinakuwa pole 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 pole, baadaye anakuja kugundua tatizo limeshakuwa kubwa. Kwa kuwa Tanzania tulio wengi huwa hatuna tendency ya kwenda kwa hospitalini kuchukua vipimo vya mwili kujua maradhi yanayosumbua. Katika dalili ambazo zinasumbua au dalili kwa ujumla ambazo kidogo au tunaweza kusema kwa ujumla dalili ambazo binadamu akizipata anakuwa ni mwelewa au anakuwa ni mwenye kutambua kwamba hapa ana dalili ya figo, ni dalili zifuatazo. Kuna kukosa hamu ya kula chakula na kichefuchefu. Hii unajikuta mgonjwa wa figo, moja katika dalili ambazo zinamsababishia mtu akose hamu ya kula au kichefuchefu ni baada ya figo kufeli kufanya kazi vizuri, unajikuta mwili unakuwa na sumu ndani ya mwili. Kwa hiyo unajikuta tayari sumu inapokuwepo ndani ya mwili, unajikuta tayari mtu anapokula chakula au muda mwingi anakuwa na hisi kichefuchefu, na anapokula chakula anakuwa anatapika. Hii ni moja ya dalili za figo kwamba tayari figo imeanza kufeli katika kufanya kazi zake mwilini. Kitu kingine kinasababisha mtu kujua kwamba na dalili za figo ni kuwa mdhaifu na mnyonge ndani ya muda wote anapokuwa ameishi. Binadamu anakuwa na udhaifu wa hapa na pale. Hii ni kutokana na mwili kutokuwa na utendaji kazi, kutokana na kiungo sahihi au kiungo ambacho ni muhimu ndani ya mwili kimekuwa hakifanyi kazi vizuri. Bado hapo, dalili nyingine ambapo unakuta binadamu naelewa zaidi ni kuvimba kwa uso, miguu, mikono. Hii ni hatua ya mwisho sasa ambayo tayari mtu alishakuwa na tatizo kwa muda mrefu, baadaye tayari baada ya kuona hizo dalili ambazo tumeziongea mwanzo, baadaye tayari mwili mtu anaanza kuvimba uso, mwili mzima, miguu, mikono. Tayari hapa ni katika hatua ya mwisho au hatua kubwa katika ugonjwa wa figo. Sasa kwa leo nimeona niongee kwa uchache kuhusu figo. Hebu ngoja tuangalie dawa ya tibia figo. Dawa hii inaitwa Kasozi. Hii ya Kasozi ni dawa nzuri katika kutibu figo. Nimewatibia watu wengi ambao walikuwa wako kliniki kwenye hospitali kubwa, alhamdulillah, na umepona, wanaendelea na shughuli zao. Dawa hii kazi yake kubwa ni kuondoa sumu ndani ya figo, pia ni kusafisha mirija ya maji ndani ya figo. Pia inamfanya mtu anapoanza kutumia aanze kuwa ni mwenye kujisikia hali ya afadhali, hasa katika ile hamu ya kupata chakula, hamu ya kutaka kula chakula. Hii inamsaidia mtu aanze kujisikia vizuri. Dawa hii inaitwa Akasozi. Dawa hii Akasozi ni dawa asili ya kuitibia figo vizuri. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba dokta, mbona inaitwa Akasozi? Kuna watu wa Bukoba wameniuliza kwamba inaitwa Akasozi na kuwa kama jina letu huko Bukoba. Nawaambia sasa hii jina, hii dawa Inaitwa Akasozi. Nimeita Akasozi kutokana na mti ambao unaitwa mnyakasozi. Kwa watu wa Kigoma wanaofahamu dawa vizuri wanajua mti unaitwa mnyakasozi. Kwa katika mchanganyo wa dawa nimezitumia na hii mti mnyakasozi imo. Ni moja kati ya dawa nzuri katika maradhi mbalimbali. Kwa katika tiba nimezozichanganya na huu mti ambao ni mnyakasozi na wenyewe umo, kwa sababu ndio maana nimeita Akasozi. Mimi ni dokta mtu wa Kigoma Muha, napenda sana kuita dawa zangu maneno ambayo yanaambatana na uhalisia wa mti. Hii ni miti ambayo ni asili sahihi. Tuangalie dawa hii haitibu figo tu. Dawa hii pia inatibu ini, inatibu bandama sawa na kuondoa ukungu kwenye mapafu. Kwa hiyo ni dawa nzuri, nimewatibia watu ambao walikuwa wako wana kliniki na wamepona vizuri sana. Pia tukiangalia baadhi ya madhara ya watu wengi ambao nimewatibia wenye ugonjwa wa figo, nimejikuta tayari wanakuwa ni wenye kuwa na upungufu wa damu mwilini sana. Kwa hiyo kuna dawa ambayo pia huwa naambatanisha nao wale ambao wenye upungufu wa damu huwa wanapenda kuichukua sana. Hii inaitwa Bagomwa. Hii Bagomwa ni dawa ya maajabu, watu wengi wamekuwa wakishangaa. Ni dawa ya kuongeza damu kwa kuoga, sio kunywa, kwa kuoga kwa muda wa siku moja tu. Kwa kuoga unakuta mtu ana damu 7.5, 7.7, anayoga siku moja tu. Asubuhi, mchana, jioni unakuta damu inaenda hadi 13, 14. Ni dawa ambayo ni dawa za kwetu Kigoma, dawa ambayo ni ya maajabu katika kuongeza damu kwa kuoga tu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mgonjwa ambaye yuko nyumbani, labda inawezekana kuna wale wagonjwa unakuta wako hata hospitalini wana blood group O. Blood group O tunajua ili aweze kupata mtu wa kumuongezea lazima apate mtu mwenye blood group O. Sasa anaweza kukosekana. Kwa dawa hii wanaitumia sana watu wengi, hasa wale ambao unakuta wana watu ambao wanaumwa sickle cell tayari wanaitumia sana, kwa sababu hii ni dawa ambayo inaongeza damu kwa kuoga tu, inakuwa ni jepesi sana. Matumizi ya dawa hii Akasozi ambayo ni dawa ya kutibia figo, kwa siku mtu anakunywa vijiko 10, vijiko 10 vya kulia chakula, ambao vijiko 10, kijiko kimoja kina mililita 12.5 au 12.5. Kwa vijiko 10 sasa kwa siku mtu anakunywa mililita 125 kwa siku, unakunywa asubuhi tu, asubuhi tu. Kwa hiyo ukiangalia hii dawa ina mililita 1000. Kwa hiyo ukichukua 1000 ukigawa kwa mililita 125, kwa hiyo unapata siku 8. Kwa hiyo lita moja ni itaenda muda wa siku 8. Kwa ila kwa dozi kamili zinakuwa lita 2, ambazo hizi lita 2 zitaenda kwa muda wa siku 16. Baada ya hapo wewe uliyekuwa na tatizo la figo uko vizuri kwa uwezo wake Allah. Sasa tukiangalia sasa kwamba kwa siku unakunywa mililita 125 sawa na vijiko 10 vya kulia chakula. Sasa basi jinsi ya kutumia hii dawa, unakunywa leo vijiko 10 asubuhi tu, kesho asubuhi tu, kesho kutwa asubuhi tu. Siku ya nne unaruka. Yaani unakunywa dawa siku tatu, siku ya nne unaruka. Unakunywa dawa siku tatu, siku ya nne unaruka. Dawa siku tatu, siku ya nne unaruka. Baada ya hapo kwa uwezo wake Allah, ukimaliza lita moja, ukienda lita ya pili, basi nenda ukapime. Nimewahudumia watu wengi wamepona maradhi ya figo. Pia nimeelezea pia dawa hii inatibu na bandama. Dawa hii inatibu na bandama. Watu wengi walikuwa wakihangaika bandama, mtu tumbo limeshavimba. Alhamdulillah, watu wanaendelea na shughuli zao baada ya kuitumia hii dawa. Watu ambao wenye maradhi ya bandama, ni tiba iliyo nzuri sana. Pia tukiangalia na dawa ya kuongeza damu kwa kuoga ambayo nimeielezea matumizi yake, unaandaa maji lita 3.5, unaweka hii dawa yote, inaiva, unaipua, makadirio bakia lita 3, unaiacha ikipoa, unaigawa lita moja moja. Katika zile lita 3 unagawa lita moja moja. Kwa mtu anaoga asubuhi maji ya kawaida, unaoga, lengo la kuoga maji ya kawaida ni kusafisha vinyweleo, kuondoa uchafu kwenye vinyweleo ili vinyweleo vikae wazi. Baada ya hapo unachukua lita moja, unakuwa unamimina kuanzia kichwani pole pole, unakuwa unafanya massage inapopita. Sasa unaweza kuwa umesimama ndani ya beseni kwa kutaka ile dawa itakayorudia, unakuwa unairudia rudia. Kwa hiyo unajikuta unaoga asubuhi lita moja, umesimama ndani ya beseni, unamimina kuanzia Juu kichwani napita pole pole, unaweza kunafanya massage, unajisugua. Inawezekana ni mwanamke mmewaka na muogesha, ile nayo mwagika unarudisha kwenye chombo tena, unamimina kwenye kichwa, inapopita pole unakuwa ufanya massage pole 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 pole, inarudia, unarudia kama mara 7 mara 8. Lengo la kurudia ni kutaka dawa ingie vizuri mwilini. Baada hapo hautofuta kwa kutumia taulo, unaacha dawa inakaukia mwilini. Mchana tena unaoga maji ya kawaida ili kusafisha vinyweleo vikae wazi. Unachukua tena lita 1 unasimama ndani ya beseni. Lengo ni kutaka ile dawa inayomwagika unaweza kuirudia. Maana ukisimama chini ikimwagika moja kwa moja hautoirudia. Kwa hiyo unamimina kuanzia kichwani, unakuna, unajisukutua pale inapopita. Inawezekana ni mtoto, mama au baba anamuogesha, ile inayorudia anakuwa anarudisha kwenye chombo, anasimama tena na mwaga vizuri, ile inayomwagika anarudia kwenye kichwa tena, yani kama mara 7 mara 8. Lengo kurudia ili ingie vizuri, na hakikisha ile lita 1 unaona imeisha. Jioni tena unaoga maji ya kawaida kusafisha vinyweleo, unachukua lita iliyobakia unamimina kuanzia kichwani inapopita, unakuwa unafanya massage, unaisugua vizuri, ile inayomwagika kwenye beseni unairudia tena kwenye chombo, unarudia, unasugua vizuri mwili mzima, unaisugua vizuri. Lengo la kuisugua kama povu la sabuni ili ingie mwilini. Baadaye unasikia mwili unaanza kuwa na nguvu na unakuwa unakakamaa. Alhamdulillah, ni wengi sana wanaitumia hii dawa na wanaishangaa sana. Ni dawa ya maajabu sana ya kuongeza damu kwa kuoga kwa muda wa siku moja. Unakuta mtu ana damu 7.7, akienda kupima siku ya tatu baada ya kuwa ameioga unakuta na 13, 14. Ni dawa nzuri kwa wale ambao wana ugonjwa wako nyumbani wanahangaika na damu, basi wasihangaike, wasikate tamaa na rehema za Allah. Ni dawa nzuri sana ya kuongeza damu kwa kuoga. Wale ambao wanahangaika na figo, msikate tamaa kwa rehema za Allah. Dawa ipo ambayo inaitwa Akasozi, ambayo ni mti halisi kutoka nyumbani Kigoma, ambayo nimewaelezea mwanzo kwamba hii dawa ambayo inaitwa Kasozi, katika miti ambayo nimechanganya pia nimechanganya na mti ambayo inaitwa Mnyakasozi. Kwa watu wa Kigoma, ambao ni wale wanaofahamu dawa hii, mnyakasozi wanafahamu mti huu unatibu maradhi mengi. Kwa hiyo katika mchanganyo wake ambao nimeuchanganya na huu mti umo, ni dawa nzuri sana ya figo, dawa nzuri sana. Naomba msikate tamaa na rehema za Allah, tiba ipo. Kwa mawasiliano zaidi na kwa wale ambao wanahitaji kupata dawa hii, kwa wale ambao walioko ndani ya Dar es Salaam napatikana Temeke Tandika, na kwa wale walioko nje ya mikoa dawa hii naituma kwa njia ya basi zinawafikia. Hata wale wa nchi za nje dawa hii inawafikia, wanatuma hela ya kusafirisha, dawa inawafikia vizuri pasipokuwa na tatizo lolote. Kwa mawasiliano zaidi 0694 029277, 0694 029277 au 0655782996, 0655782996. Ila kwa wale wanaopenda kutumia Instagram au WhatsApp watumie namba ya Airtel ambayo ni 0694 029277, 0694 029277. Wahaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.